Kumekuwa na maneno mengi sana yakisemwa kuhusiana na watu wenye herufi M katika viganja vyao. Watu wengi wamekuwa wakihusisha herufi M katika kiganja na bahati ya utajiri, mafanikio na kuja kuwa maarufu. Sasa suala hili limekuwa likiwaacha watu wengi sana njia panda kwamba je, kuna ukweli wowote kuhusiana na suala hili au ni watu tu wameamua kuzusha? Basi leo naomba nikuahidi kwamba utapata ukweli wote kuhusiana na herufi M katika kiganja. Ipmmedia tunakwenda kujibu maswali yote ambayo umekuwa ukijiuliza kuhusiana na herufi M katika kiganja. Suala la msingi, hakikisha una subscribe channel yetu na kulike video hii. Na pia kama utakuwa na swali au maoni yoyote kuhusiana na video hii, tuandikie hapo chini katika comments nami nitakujibu. Karibuni sana. Kwanza kabisa, hebu tujue hii herufi M imetokana na nini? Herufi M imetokana na elimu ya mikono ambayo inajihusisha na kusoma mistari katika viganja vya mikono. Kitaalamu inajulikana kama palmistry. Hii ni elimu ambayo ipo tangu zama za kale, na kwa mtaalamu ambaye amebobea katika elimu hii, anaweza akachukua mkono wako na kuangalia mistari katika kiganja chako, kisha akakwambia mambo yako yote kuhusiana na maisha yako. Sasa hebu tuje kwenye herufi M katika kiganja. Hii ina maana gani? Watu walio na herufi M siku zote ni watu wenye bahati nzuri. Kwa mfano, mamilionea wengi kama vile Warren Buffett na Bill Gates wana M kwenye viganja vyao. Herufi M kwenye mkono wako inaonyesha kuwa wewe ni mtu unayeendeshwa na taaluma, unajituma na una nidhamu. Sasa tabia hizi zitakuletea bahati kubwa sana katika maisha yako na utafanikiwa katika njia yoyote ya kazi utakayochagua. Mara nyingi watu hawa huwa wanajihusisha katika nyanja za kisiasa au kufika juu ya kiwango cha biashara wakiwa na nafasi ya usimamizi. Watu hawa huwa ni waangalifu sana na wanaweza kujua uongo au udanganyifu wa mtu kwa haraka sana. Kwa hiyo huwezi kuwadanganya kirahisi watu wenye herufi M. Watu hawa huwa wana nguvu kubwa sana inayotoka ndani ambayo inawafanya wawe wapangaji bora wa biashara na wanafanikiwa katika kila kitu wanachoweka akilini na moyoni mwao. Na ikiwa umebahatika kuwa na herufi M kwenye kiganja chako, basi inamaanisha kuwa wewe ni mbunifu sana, una huruma na ni mtatuzi bora wa matatizo. Wewe ni mshindi katika chochote unachochagua kufanya. Watu walio na herufi M katika kiganja huwa wanatamani sana kufanya kazi na huwa wanafanya kwa bidii. Hawakati tamaa katika ndoto zao na wanajitahidi kufikia kila kitu wanachotaka. Wanaendeshwa na mafanikio na kawaida hufanikiwa kutimiza ndoto zao katika ukweli. Watu hawa huwa ni wajanja sana wa pesa na wamekusudiwa kuwa matajiri. Watu wenye herufi M huwa wana bahati sana na pia huwa wanaleta bahati nzuri hata kwa wenzi wao. Pia herufi M katika kiganja inamaanisha kipaji cha kiroho. Na watu hawa wanaweza hata kuwa na uwezo wa kiakili na kufanya kazi katika viwango vya juu zaidi. Katika elimu ya mikono ya Vedic, herufi E inachukuliwa kuwa alama ya mwalimu, yaani mtu mwenye uwezo wa kufundisha chochote anachojifunza. Sasa hapa naweza nikapokea maswali mengi sana kwamba mbona mimi nina herufi M katika kiganja lakini sijapata hayo mafanikio au sijapata utajiri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mafanikio haya yanayoongelewa hapa sio yale ya kulala na kuamka tajiri, yaani vap kama muujiza. Hapana. Mtu yoyote yule awe na herufi M au hana, akifanya kazi kwa bidii anao uwezo wa kuja kupata mafanikio. Lakini watu wenye herufi M katika viganja vyao wanayo bahati zaidi ya kuja kufanikiwa. Kwa hiyo itumieni fursa hiyo ya bahati, kwa sababu bahati kubwa iko upande wenu. Kwa hiyo katika kazi yoyote ambayo unaifanya kwa sasa, endelea kuifanya kwa bidii, kwa sababu bahati ya kuja kufanikiwa iko upande wako. Kama hujafanikiwa sasa, unaweza kufanikiwa kesho au kesho kutwa. Swala la bahati lipo, na unapoambiwa kwamba bahati iko upande wako, basi usilalie mlango wako.